Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Amani iwe nawe. Ninakusalimu kwa jina takatifu, jina kuu linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani iwe nawe. Sasa siku ya leo nimekuja na somo linaloongelea kwamba njia saba za kukusaidia kuiacha dhambi inayokusumbua. Leo kumekupo kuna tabia ya watu wengi sana wamekuwa wakijikuta wakianguka kwenye dhambi ambazo wanazitubia kila siku, au dhambi ambazo wanazitubia kila saa, dhambi ambazo wanazitubia kila dakika. Yaani leo unatubu, Mungu naomba nisaidie niache umbea, alafu baadaye tu anapita mama fulani, yule rafiki yako, jirani yako, unajikuta tu kinywa chako kujizuia kuongea umbea uwezi, au unatubu, Mungu nisaidie niachane na uzinzi, uzinzi na uchukia, lakini from nowhere tu ikishapita sketi mbele yako, moja kwa moja unajikuta unaingia kwenye kutamani, alafu unaingia kuzini. Sasa kuna hizi dhambi ambazo zimekuwa zikijirudia rudia, ziko dhambi nyingi wewe unazijua. Mpendo unayenifuatilia, ni dhambi gani ambayo imekuwa ni mwiba sana kwako mpaka inapelekea kuvunja amri za Mungu? Sasa mimi leo nimekuja na password ya kukusaidia kuacha ile dhambi ambayo imekuwa ikijirudia mara kwa mara katika maisha yako. Kwa hiyo jambo la kwanza tunapoongelea habari ya dhambi, tunasema kwamba dhambi ni kosa au kwenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Moja kwa moja unapokuwa unafanya dhambi, manake unaenda kinyume na utaratibu wa Mungu aliyouweka. Ni makosa, unakubali kuvunja amri za Bwana. Manake hapo unaenda kinyume na yeye. Mungu anasema twende kulia, wewe unaenda kushoto. Mungu anasema nyuma geuka, wewe unageuka mbele geuka. Sasa zote hizi manake dhambi ni tafasiri yake ni kwenda kinyume na maagizo au utaratibu wa Mungu. Lakini jambo la pili tunasema dhambi ni uasi kwa Mungu. Dhambi ni uasi, na dhambi inafananishwa na dhambi ya uchawi. Kwa hiyo dhambi unaweza ukawa sio mchawi, lakini ukiwa unatenda dhambi unahesabika tu miongoni mwa wale wanaoroga watu, wanaokula nyama za watu, manake nawe pia unahesabika kuwa miongoni mwao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yako umekuwa ni mtu mwenye dhambi. Lakini tunasema kwamba dhambi pia ni kulikataa kusudi la Mungu. Au pia tunasema dhambi pia ni matendo maovu. Dhambi ni matendo maovu yote atendayo mwanadamu mbele za Mungu. Pale mwanadamu anapokuwa anatenda dhambi, manake ni kwamba moja kwa moja anatenda matendo ya kumkasirisha Mungu, anatenda matendo yasiyompendeza Mungu. Sasa jambo la kwanza la kukusaidia ili uweze kuacha matendo ya dhambi ambayo yamekuwa yakijirudia au dhambi ambazo zimekuwa zikijirudia mara kwa mara, tunasema kwamba jambo la kwanza, hakikisha unamtii Mungu kupitia neno lake. Jambo la kwanza ili uweze kuacha dhambi ambazo zinajirudia mara kwa mara, hakikisha ndani yako unamtii Mungu na neno lake. Neno lake likikukanya, kanyika. Neno lake likikuonya, onyeka. Neno lake likikukaripia, kubali kukaripirika. Kwa sababu gani? Neno la Mungu ni nyundo inayoponda vipande vipande. Kitabu cha Yohana pale, amen. Kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo pale, Yakobo 4 na mstari wake, Yakobo 4 na mstari wake wa Yakobo 4 mstari wa 7 hadi wa 10. Yakobo 4 mstari wa 7 hadi wa 10 pale. Maandiko anasema, ndasoma kwa jina la Yesu. Maandiko anasema kwamba basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Jambo la kwanza ni kumtii. Kwa hiyo ukitaka kuacha dhambi ambayo inajirudia mara kwa mara kwako, hakikisha ndani yako unatii. Unatii nini? Unatii agizo la Mungu, unatii maelekezo ya Mungu, unatii sauti ya Mungu, unatii maagizo na kanuni za Mungu ambazo amekuwa akikuagiza. Kwa hiyo anasema hapa, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu nanyi enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuke kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu.
Jidhihirini mbele za Bwana naye atawakuza. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili uweze kuacha dhambi ambayo inajirudia mara kwa mara, hakikisha unatengeneza mfumo wa kumtii Mungu, unatengeneza mfumo wa kumfuata Mungu yale ambayo anakuelekeza, yale ambayo anakuhusia, yale ambayo anakuambia. Kwa hiyo ukitaka kuacha dhambi ambayo inajirudia, mpendo unayenifuatilia, hakikisha ndani yako unakuwa na moyo wa kumtii Mungu kila wakati, wa kumtii Mungu kila dakika, wa kumtii Mungu kila majira. Lakini jambo la pili, ili uweze kuishinda dhambi ambayo imekuwa ni mwiba kwako, inajirudia mara kwa mara, tunasema kwamba hakikisha unaishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu, maisha matakatifu, maisha sio kuwa na dhambi, maisha sio kuwa na mawaa. Kitabu cha Petro pale, Petro wa kwanza 1 mstari wa 15, Petro wa kwanza 1:15. Maandiko matakatifu yanasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa hiyo ukitaka kuacha zile dhambi ambazo zinajirudia rudia mara kwa mara kwako, muombe Mungu, mwambie Mungu, naomba nijalie niwe mtu ninaishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu. Nakwambia kitu cha kweli, kuna dhambi zingine sio za kukemea tu. Dhambi zingine unazikimbia kwa miguu. Dhambi zingine unazikimbia kwa miguu yako. Yusufu alipokuwa ametamaniwa na mke wa bosi wake, maandiko hayatuambii kwamba alipovuliwa nguo akaanza kukemea na kukemea na kupiga upofu. Akachukua hatua ya kukimbia. Akachukua hatua ya kukimbia. Kwa hiyo ukitaka kushinda dhambi, dhambi zingine zinakimbiwa. Ndio maana maandiko anasema heri mtu yule asiyekwenda barazani penye mzaa. Sio kama huyo mtu aende kwenye baraza la wenye mizaa alafu akae hapo alafu aanze kukemea mizaa, au tunasema akae hapo aanze kupiga stori na watu wenye mizaa. Kwa hiyo dhambi zingine za kuepuka kwa miguu yako, za kuepuka kwa matendo yako. Kwa hiyo ukitaka kushinda ile dhambi ambayo imekuwa ikijirudia kwako mara kwa mara, hakikisha unaishi maisha matakatifu, maisha yasiyokuwa na mawaa. Lakini jambo lingine tunasema kwamba ukitaka uishinde dhambi ambayo inajirudia rudia kwako, hakikisha unaokoka. Unaokoka manake unampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo pia ni moja ya njia kubwa sana ya muhimu sana kwako. Pale ambapo unaokoka, unakubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna kitu kinaingia ndani yako kinaitwa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, anatusaidia kwenye nini? Anatusaidia kwenye mambo yale ambayo hatuyawezi kwa akili zetu, hatuyawezi kibinadamu, hatuyawezi kwa fikra zetu. Kuna dhambi zingine kuzishinda kibinadamu huwezi, hadi Roho Mtakatifu awe juu yako, awe juu ya maisha yako. Ndio Roho Mtakatifu sasa anakusaidia, anakupa nguvu ya kushinda vile vitu ambavyo vimekuwa ni mwiba kwako. Anakupa nguvu ya kukusaidia ambayo ya kukusaidia kushinda vile vitu ambavyo vimekuwa vikikutesa. Kama ulikuwa una roho ya zinaa, unapokubali tu kuokoka, unapokubali tu kuokoka, hakikisha ndani yako unampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na anakuja juu yako Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu anakusaidia kukupa nguvu ya kushinda dhambi. Kuna kijana mmoja alinitafutaga, aliniambia, kuhani, mimi nina udhaifu mmoja ambao kwa siku mimi kulala na wanawake watatu wanne ni jambo la kawaida. Kuna siku nafanya kufuru kabisa, nalala na wanawake watano. Yaani kuna wa asubuhi, kuna wa mchana mara mbili mara tatu, kuna wa jioni tatu mara mbili. Yaani ni mtu ambaye alikuwepo ana hilo tatizo. Yaani anasema nimejitahidi sana na najitahidi kuacha lakini nashindwa. Yaani ni kitu kimekuwa ndani yangu, nikisema leo sifanyi, ikifika nikiamka tu saa 1 nakuta nimejikaza saa 2, saa 3, ikiingia tu saa 4, yaani moto unakuamkia sielewi. Najikuta tu automatic natamani wanawake. Na yani ninapotamani ni lazima niwapate na ni lazima nikubalie. Sasa mi jambo la kwanza nikampa maelekezo, alikuwa hajaokoka kijana, nikamwambia uko tayari kuokoka? Akanijibu niko tayari. Alipokuwa tayari kuokoka nikaomba naye, nilipomuombelea nikampa maelekezo, nikamwambia sasa ili uweze kushinda hii roho nataka tuingie mimi na wewe kwenye maombi ya mfungo.
Tufunge siku 3 kavu kanisani. 3 kavu tufunge, alafu nitakuacha uende salama na mambo yako. Siku ya kwanza tukafunga, ya pili tukafunga, ya tatu ilipofika nikamwacha. Tulipomaliza ule mfungo, anakwambia kwani sielewi zile tamaa zimeendaga wapi. Anakwambia wanawake wote sasa nikiwaona naona wa kawaida, siwatamani kwa chochote kwa lolote. Unaona hapo eh? Kwa hiyo pale ambapo umekopo ni mtu ambaye unakuwa unatenda dhambi za kujirudia rudia, tunasema kwamba hakikisha unaokoka. Unapokuwa unaokoka, yule kijana kilichomsaidia, tunasema kilichomsaidia ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anakusaidia kushinda vile vitu ambavyo kwa akili ya kibinadamu hauwezi kuvishinda. Roho Mtakatifu anakusaidia kushinda vile vitu ambavyo kwa akili ya kawaida hauwezi kabisa kuvishinda. Pale ambapo unakuwepo unakubali kuokoka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakusaidia kushinda zile dhambi ambazo zimekuwa zikikutesa au zimekuwa zikijirudia mara kwa mara, kwa mujibu wa kile kitabu cha Yohana 3. Kitabu cha Yohana 3 na mstari wake wa 16. Yohana 3:16 hadi mstari wa 21. Maandiko anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mwana pekee wa Mungu. Na hili ndilo hukumu, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Mstari wa 21 anasema, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Kwa hiyo ili uweze kuishi maisha matakatifu au tunasema kwamba kujitenga na ile dhambi ambayo inajirudia rudia, hakikisha ndani yako unaokoka. Yesu alikuja duniani kumuokoa mwanadamu. Hasa mwanadamu amepewa neema kwamba okoka uokolewe. Neno kuokoka manake kutolewa sehemu ya umateka, kutolewa mikononi mwa shetani, kutolewa mikononi mwa dhambi, kutolewa kwenye mikono ya maadui. Unapookoka manake una sacrifice maisha yako kwa Mungu wa Israeli, na Mungu anakupa baraka na ustawi wa kuongezeka na kuenea sana. Lakini tunasema njia ambazo zinaweza kukusaidia kuiacha dhambi ambayo imekuwa ikijirudia mara kwa mara kwako, tunasema kwamba kujitenga na dhambi ni muhimu sana. Dhambi ukaikataa. Dhambi haina urafiki. Dhambi inaweza ikakufanikisha leo kwa macho kibinadamu, ukaona na kufanikisha, lakini matokeo yake yanaweza akaja kuwa ni mabaya sana. Matokeo yake yanaweza kuwa ni mazito sana, kwa mujibu wa kile kitabu cha Warumi 6 mstari wa 23. Warumi 6:23. Maandiko matakatifu yanasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hapa tunaona kwamba kujitenga na dhambi, kumbe tusipojitenga na dhambi, mshahara wa dhambi tunaopokea ni ile roho ya mauti, ni ile roho ya jehanamu. Kwa unapokuwa unatenda dhambi moja kwa moja unajikuta unaingia katika mfumo wa mshahara wa dhambi ambao ni mauti, mshahara wa dhambi ambao ni jehanamu. Kwa hiyo ninakuombea Mungu akujalie, akuepushe na jehanamu ya milele ili uweze kuongezeka na kuenea sana. Lakini tunasema kwamba jambo lingine ili uweze kufikia kusudi la Mungu, kujitenga na zile dhambi ambazo zimekuwa zikijirudia rudia, tunasema kutumia muda wako vizuri na matendo mema. Muda wako vizuri kuyaweka katika matendo mema, kwa mujibu wa kile kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 15. Waefeso 5 mstari wa 15 hadi 17. Ndasoma pale ili uweze kunielewa. Maandiko anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Zamani hizi ni za uovu. 17 anasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ili uweze kujitenga na zile dhambi ambazo zimekuwa zikijirudia rudia sana kwako, tunasema kwamba jifunze kutumia muda wako vizuri na kuishi katika matendo mema. Na maana maandiko yanasema tuwe watu wa kukomboa wakati. Usiwe mtu ambaye huna ratiba. Yaani kuna mtu mwingine analala akiamka hana ratiba yoyote. Yaani anaenda tu kama upepo unavyoenda magharibi, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Hana ratiba. Ni muhimu sana. Ndio maana kile kitabu cha Biblia kinasema, je, umeiamuru asubuhi yako? Neno kuiamuru tunaweza tukaweka kwamba je, umepangilia ratiba yako kwa njia ya maombi? Umepangilia ratiba yako kwa njia ya maombi ya asubuhi? Kwa hiyo usiwe mtu ambaye huna ratiba ili uweze kushinda dhambi ambazo zinajirudia rudia. Ndio hapo unajikuta kwamba unaingia katika dhambi ambazo hukuzitegemea. Weka tu ratiba. Kuna wakati huwa kuwa hata mwandishi andika ratiba zangu leo, nikitoka kazini moja kwa moja nitaenda nyumbani. Nikitoka ibadani sitapitia kokote, nitaenda nyumbani. Nikitoka kazini moja kwa moja. Kwa ukijiwekea mfumo wa kuukomboa wakati wa kuweka ratiba, ndio hapo unajikuta unaepuka hata zile dhambi ambazo zilikuwa zinakunyemelea au zile dhambi ambazo zilikuwa zinakufuatilia. Kwa ni muhimu sana ukaelewa ishara za namna hiyo kinabii au kiroho. Lakini tunasema jambo lingine, hakikisha kwamba kufunga na kuomba ili uweze kushinda dhambi ambazo zimekuwa zikijirudia rudia kwako. Penda kuwa mtu wa mifungo, penda kuwa mtu wa maombi, usipende kuwa mtu wa kawaida kawaida. Wekeza mafungo mengi, maombi mengi ili kushinda dhambi. Dhambi zingine huwezi kuzishinda tu kikawaida. Wekeza kwenye mifungo. Unapofunga na kuomba, unautiisha mwili wako wa kibinadamu. Mwili wako wa ndani ndio unakuwa na nguvu. Unajua chakula cha mwili huu ni wali, pilau, nyama, ugali, mapiza, mabaga, mavyakula yote unayoyapenda wewe. Ni chakula cha mwili ambacho kinaurutubisha mwili. Lakini yule mtu wako wa ndani, mtu wako wa ndani yule ambaye unamuonaga kwenye ndoto, chakula chake yeye ni maombi. Yule mtu wako wa ndani ambaye asili yake ni mbinguni, chakula chake ni maombi na mifungo. Unapowekeza kwenye maombi na mafungo, manake automatic ndani yako unakuwa mtu ambaye umepata baraka za Bwana, unakuwa ni mtu ambaye umepata neema ya Bwana au ushindi wa Mungu. Kwa hiyo ili uweze kushinda dhambi ambazo zinajirudia mara kwa mara kwako, hakikisha unawekeza muda wako katika maombi mengi, mifungo mingi, mikesha mingi. Hapo ndipo unaweza kushinda zile dhambi ambazo zinajirudia. Lakini jambo lingine ili uweze kushinda dhambi ambazo zinajirudia mara kwa mara kwako, hakikisha unaenenda kwa roho, wala uenendi kwa mwili. Ongea kwako iongee kwa roho, tembea yako itembee kwa roho, kula yako ile kwa roho, lala yako ilale kwa roho. Kazi zako ziwe kazi za roho, yani enenda kiroho. Shirikishe Mungu kila jambo ambalo hata kama lingine unaliweza, mwambie Mungu mimi nakutanguliza wewe. Jambo lingine hata kama unaona la kawaida, mwambie Mungu ninakutanguliza wewe. Ninaomba nijalie, nipe utukufu wako na baraka zako niweze kuziona au ziweze kunijilia katika maisha yangu. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ninakuombea mahali ulipo, Mungu akupe kustawi na zile dhambi ambazo zimekuwa zikikusumbua, ambazo zimekuwa zikikutatiza, umekuwa huwezi kuzishinda kwa akili zako, Mungu akupe upako wa kuzishinda. Ninaomba fuatana nami katika maombi haya ninayoenda kuomba. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba tawala moyo wangu, ninaomba tawala maisha yangu. Sema namkataa shetani na kazi zake zote. Sema kila dhambi ambazo zimekuwa zikijirudia mara kwa mara katika maisha yangu, ninazikataa, ninazisambaratisha, ninaziharibu kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu. Amen. Ninakuombea Mungu akupe kustawi, ninakuombea Mungu akupe kuongezeka, ninakuombea Mungu akupe baraka nyingi na uzima wa milele uwe juu yako, na zile dhambi ambazo zimekuwa zikijirudia mara kwa mara, Mungu aziweke mbali na maisha yako. Mungu akubariki. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Tunapatikana Mbezi Malamba Mawili, ndiko huduma zetu ziko pale. Fika Mbezi Malamba Mawili, Tunakukaribisha sana. Siku moja utakapotutembelea itakuwa ni baraka sana. Tupo Mbezi Malamba Mawili pale au Malamba Mwisho. Ukiulizia kanisani madhabahu ya ukombozi au kwa kuhani Samuel utaletwa moja kwa moja mpaka kanisani. Ninakutakia wakati mwema. Namba zangu za simu ni 0695579223. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.